Umepitia pitia kwenye Instagram umeona sakata la mshikaji wako Gigi, yeah.
La Gigi. Okay, naomba tumuongelee kwa utuo. Huyu ni bosi wangu na ni rafiki yangu na ni kipenzi changu, nampenda sana.
Imekuuma labda kwa namna moja ama nyingine alivyo,
Mimi kiukweli pia imeniuma na nimejisikia vibaya kwa sababu hiyo safari mimi naijua. Sijui kwamba mimi ni ya kwangu, ya kwake yeye mwenyewe. Hilo dia alikuja na mwenyewe alikuwa Gigi ni mtu ambaye anapenda watu wote wapate. Alishai kuja kuniambia nataka uwepo, twende wote Masha. Lakini sasa mimi nilivyokuja kutokea mambo ya kazi na nini, nikawa sikuenda. Ila kwa hii changamoto ambayo ameipata Gigi, mimi naweza nikasema ni vitu ambazo ni changamoto tu za kwenye maisha. Gigi ni msanii mkubwa sana. Gigi ni mwanamke ambaye mpambanaji, yeye ni Mama Maila. Gigi ni Kiki na Kiki ndo yeye. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vimetokea yuko huko nchi za watu, mimi naweza nikasema asikate tamaa. Na kingine kwenye kazi matatizo kama lazima yanatokea. Siku zote ajali kazini. Yeye hajadanga, Gigi hajajiuza, hajafanya chochote, hajamdangia mtu. Hiyo ni yeye kwa sababu mziki wake ndio hiyo tatizo limekuja limefanya nini? Limemkuta. Sema tu naweza nikasema wao wanakuwa tu wao ambao wanafanya nao kazi wamfanyie fair, hawezi kurudi kwa wakati. Kwa sababu Gigi ana mtoto, ana majukumu kibao. Akisema akae muda mrefu afu show hajafanya, Gigi atakula nini ukiwa na mtoto? Mwanae anamwangalia yeye. Yeye ndio mpambanaji, yeye ndio anakuwa kulipa kodi, ana majukumu kibao.
lakini anasema anajuta kwenda kule.
Ndio lazima ajute. Ndio maana mimi naongelea na hivi mfano Roja, vaa viatu vya Gigi. Kuna mtu gani Mtanzania gani ambaye yani Watanzania wavae viatu vya Gigi? Vitawatosha? Kwa kipindi hiki hakiwezi kutosha. Kwa kweli kwa mimi hapa, mimi kama Gigi akiwa rafiki yangu, yani mimi mwenyewe pia imeniuma na sijapenda.
Ikitokea labda anahitaji kuchangiwa nauli ya kurudi, kwa kuwa anasema ndege yake ilikuwa ni ya mwisho wa mwezi, anapambana aweze kurudi ndani ya siku hizi katikati.
Kwa kupambana kwake yeye hajapambana kuomba msaada hadi akatoe tiketi. Unatakiwa umuelewe mtu akiwa anaongea. Anapambana labda huenda anaenda ubalozini kuwaomba ili aweze kurudi huku. Hakuna sehemu ambaye amefanya interview au ameandika kwamba naomba michango. Hawezi. Gigi ni mtu ambaye kwanza ni balozi mkubwa wa nani, the Prince, inaitwaje the Princess yule? Princess nini? Winnie Princess. Winnie Princess ni bosi pale, ni mzungu. Sasa sidhani kama vile anaweza kawa yule ni balozi mkubwa, kuna farasi, yule ni balozi wa farasi. Kiukweli Gigi wamuache tu.
Wewe umeshaongea naye labda tangu imetokea isekeseke tangu jana?
Tangazo ili eti tangazo na ili sekeseke nimeliona leo asubuhi, lakini kwa sababu nilikuwa nakuja huku kazini ndio maana nikawa sijashughulikia, lakini nitamcheki usiku nikifika nyumbani, lazima nimpigie.
Pia mshikaji wako Lavalava amerudi na Tajiri. Unaizungumzaje Tajiri ya ngoma ya Lavalava? Watu walisema Lavalava amefulia sio na nini.
Okay.
Yuko busy na mzungu.
Kwanza kabisa jamani, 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 jamani. Lavalava unajua ni bora, naomba niwaambie kitu kimoja. Cha kwanza kabisa, Lavalava, huu ujumbe nakutumia kakaangu. Kwa kukaa kwako kimya nikajua utarudi kinyonge. Lakini ulichokifanya umenikomesha, sababu hii nyimbo mimi ndo naitumia kufanya promo zangu na wafanya biashara. Si ndo nachukua hela tena kwa matajiri. Tajiri huna mbaya, tajiri ukifa uwezi, tajiri hauna ubabaifu. Mambo ni ya mangamngam. Kwa sasa nyimbo kama hii kwa sisi machawa tumetolewa, pambe tu kwetu damshi. Simu tena matajiri sasa hivi ndio wanatoa hela hatari kwa sababu ya hiyo nyimbo ya Lavalava. Bwana pambe umeifanya kakangu. Mambo umeyafanya meupe kama sanda. Lavalava mambo hujayafanya meusi kama mkaa. Umeyanyoosha babu wewe.
Watu wanadai kwamba si mzungu anamtia gundu ndio maana umaarufu wake.
Aka kiko wapi? Hiyo nyimbo ya tajiri nani? Maana yake hadi kiziwi anaimba. Kiziwi tu asosikia hiyo nyimbo anaimba.
Nasema
Hadi kiziwi hiyo nyimbo, kiziwi asikii lakini pia anaimba hiyo nyimbo. Wewe uogope.
pia last time tulikuwepo pale dukani kwa Esther Dalali na tuliona ubalozi wa dada yetu Shilole. Hongera sana dada yetu Esther.
Asante, asante. Asante sana, asante sana. Naona mmetufuata. Asanteni, asanteni.
Sawa, tuambie mko tangu saa ngapi hapa Kariakoo?
Tuko tangu saa 3 asubuhi tunatangaza bidhaa zetu za Saffron na balozi wangu Masha, mchapakazi mahiri kabisa, anayefanya kazi kwa moyo na roho ya kitajiri kama unavyotuona.
Sawa. Tuambie kuhusiana na tumeona kwenye mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wa Masha Love amekuwa akiposti sana. Tumeona jinsi ambavyo anavyojitoa kwenye kundi la watu na nini. Tuambie bidhaa imepokelewaje maeneo haya ya Kariakoo?
Kwa kweli bidhaa Kariakoo imepokelewa vizuri sana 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 sana. Na kwa nini imepokelewa vizuri? Kwa sababu inafanya kazi vizuri. Kitu chochote kizuri kinajiuza.
Kwa bidhaa imepokelewa vizuri sana kwa sababu inafanya kazi vizuri na haina madhara yoyote na imethibitishwa na TBS, kwa hiyo inaweza kuuzika sehemu yoyote ile. Maduka mengi yanaogopa kuuza bidhaa ambazo hazijathibitishwa na TBS. Hasa bidhaa zetu za Saffron zimethibitishwa na TBS na zina uwezo wa kuuzika sehemu yoyote. Ndio maana imepokelewa vizuri na kwa wateja vile vile haijaleta madhara yoyote yale. Ndio maana inapokelewa vizuri.
Kuna mteja mmoja nimekutana naye wakati tunamtafuta Masha Love, akatuambia bwana, mzigo umeisha kwa Esther Dalali bwana, kweli?
Kuna saa mzigo unaisha kwa sababu ni demand inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni kweli, ila tunajaribu kutoruhusu tena mzigo usiishe ili wateja wetu wasiteseke. Lakini kwa sasa hivi mzigo utakuwepo mwingi tu mkubwa, watufuate katika ofisi zetu. Na kama hivyo kuna mawakala wetu wakubwa huku Kariakoo, maduka Kariakoo bidhaa za Saffron zipo, kuna huku kwenye kwa kina Kubra Sadiki bidhaa zipo. Kwa hiyo tunajaribu kabisa ili swala lisitokee tena bidhaa kuisha.
Okay, sawa, tuliona Shilole, lakini pia Masha unafanya naye kazi kwa muda mrefu. Tumeona pia unafanya kazi na kaka yetu Baba Levo bana. Tutegemee Baba Levo naye kumuona kwenye hizi rotation za huku barabarani, na ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya kazi na tukasema Baba Levo tena na mambo ya Saffron wapi na wapi?
Soon.
Wote wanafanya kazi kwa kweli, ndio maana mtu unaamua kufanya nao kazi, wanatangaza bidhaa zako kwa moyo. Shilole anatangaza bidhaa kwa moyo na ameitangaza na Saffron imepokelewa, Baba Levo vile vile. Yani wote ni wazuri kwa kweli na wamenifanyia kazi yangu vizuri sana na Mungu awabariki. Na ndio maana unaiona Saffron inapepea. Yote ni kwa ajili ya matangazo na watu wa matangazo wamenyooka kama rula, hawajapinda kabisa. Na wanajua kuhamasisha, kwa hiyo ni vizuri na bidhaa yenyewe inajiuza. Ndio.
Katikati kabisa ya watu Masha tukamwona amemuhagi mlemavu mmoja ile. Bwana Masha naona mabalaa.
Mimi sina ubabaifu jamani, ninapokuwa swala la biashara, unajua hawa wafanyabiashara wananipa hela nyingi sana. Kwa hiyo sasa kama pia wananilipa vizuri, sio vizuri ukiwa una mtu unalipwa vizuri alafu tena yeye pia kwenye kuihamasisha biashara yake unaihamasisha vibaya. Mimi waga nawatangaziaga kwa moyo mmoja na wao kama vile wanavyonilipa kwa moyo mmoja. Nawapenda sana sababu wanafanya mimi ndio wananilipia kodi nyumbani. Nimesimama hapa ndio mimi ni Masha, lakini pia Esther Dalali naweza kusema namshukuru bosi wangu kwa sababu yeye ndio ubalozi wangu wa kwanza ambao umeniheshimisha. Ndio maana uwaga nikiona tu sabuni ya Saffron, yani niko tayari kujichetua mpaka mwisho. Kiukweli kabisa. Yaani nafanya kila sababu ni sabuni ambayo ilishanipeleka Uturuki, nimenipeleka Dubai. Nisingejua kuna watu ambao lauja wanaenda nje kwa mambo yao ya kudangadanga ya madanga. Lakini mimi namshukuru Mungu nimeenda nje kitambo bro. Mimi msanii wa kwanza kwenda Uturuki, ndio watu wengi wakaanza naenda kufanya surgery, naenda kufanya hivi. Sio poa kikweli, huyu dada Mungu amweke. Yes.
Hongera dada yetu bana, umependeza sana sasa hivi.
Asante, tunawekana wote. Yani na mimi Masha Mungu amweke.
Lakini katika mabalozi wako wote inaonekana Masha ndo kipenzi chako sana
Yani naye Mungu amweke. Wote ni vipenzi vyangu na nawapenda wote, lakini Masha ndo mwanzilishi wa Saffron kujulikana. Yani mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Masha amefanya kazi sana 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 na kwa moyo mmoja.
na naipambania kweli kitaani.
Na nyota yake ni Marish.
Vipi sasa, umefikiria hata kumwongeza nini?
Mambo mazuri mengi yanakuja. Unajua mimi naendaga taratibu taratibu taratibu.
Hapo sasa hivi kwenyewe pia
Watu nitafanya kazi na watu wengi wengi tu. Leo yenyewe kuna watu tulikuwa tuwe nao, lakini kwa bahati moja au nzuri issue hazikukaa sawa, tuko na Masha.
Yes.
Lakini nategemea kufanya na watu wengi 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 wengi.
Nilikuwa napitia kwenye ukurasa wa Masha mara nyingi kwenye posti zake, na juzi kati ilikuwa ni jana kama sijakosea, jana sio juzi, niliona amekuposti. Nilikuwa napitia pitia zile comment, watu wakanasema da, Esther Dalali siku hizi anatumia nini? Mbona mashallah amejali, anapendeza. Kaongeza nini tena kwenye shape?
Hapana, nilimeza baluni, nilifanya gastric balloon. Niliweka libaluni nikapungua. Unajua ukiwa mnene kila kitu kinapotea. Lakini pale unapopungua kila kitu kinakaa sawa, umeona? Kwa hiyo nilimeza kitu inaitwa gastric balloon. Wanawake wenzangu, unataka kupendeza, unataka kung'aa, fanya baluni, haina madhara yoyote ile.
Hiyo inaongeza hips eh.
Haiongezi hips, nasema ukiwa umenenepa kila kitu kinakuwa hakikai sawa. Lakini ukipungua na shepu inarudi kama zamani.
Jichora.
Yeye. Unajua unene ni mbaya. Wewe imagine hapo ungekuwa na kitambi ingekuwaje? Yaani ukusimame hapa hapo manyama angekuwepo huku unaelewa, mapaja angekuwa makubwa, lakini usinaona mwembamba umenyoka, unatamanisha.
Sura imenyoka, kwa hiyo unene sio dili kwa kweli.
Mshutini tajiri kidogo kwa sababu unajua akapendeza jamani, mashallah.
Muoneshe tajiri. Lazima aonekane tajiri.
Umepoa sana tajiri.
Baluni, baluni, siri ni gastric baluni.
Okay.
Baluni, meza li baluni uwe mzuri.
Okay, so demand za product zako imekuwa kubwa sana. Kuna wa Kenya wanakuja Tanzania wanatumia and then wanaenda Kenya wanakosa, na hauwezi kusafirisha sabuni moja au sabuni mbili, inakuwa ni expensive kweli kweli. Umefikiria kutanua ego katika ukanda wa East Africa maybe?
Yaani tuna mawakala kote, kuna mawakala Rwanda, kuna mawakala Nairobi.
Kule wapo Mombasa, Kenya.
Na kama leo ulivyokuwa umeondoka hapa, kuna Mzimbabwe amefika hapa, nimempost hata kwenye peji yangu. Amechukua mzigo wa saffron mkubwa sana tu Mzimbabwe. Na anasema alikuwa anachukua sabuni. Amesema kumbe kuna krimu pia. Sabuni Zimbabwe zimependwa sana.
Na kuna mzigo mwingine unaondoka.
Yaani leo hapa kachukua kama katoni za kutosha za sabuni. Hata kwenye Instagram page yangu. Kwa hiyo kama unavyosema kwa nchi za jirani na za karibu, kwa kweli saffron ina saffron iko Kongo, saffron iko Rwanda, saffron iko Burundi, saffron iko Nairobi, saffron iko Mombasa, saffron iko Zambia, Zanzibar. Sasa hivi saffron iko Zimbabwe. Kwa hiyo tunakuwa yote hii ni serikali yetu imetuwezesha, imekupa kibali. Maana ukipata kibali cha TBS unaweza kuuza nchi zote za SADC bila tatizo lolote kwa kweli.
Okay, so maybe kuna wanaume ambao wanaofia wasije kwa kitaulo hichi bule nikatumia afu nikaanza kubabuka babuka ngozi.
Kuna sabuni ya saffron ya kiume inatoka very soon.
Okay.
Ipo. Yaani very soon mwezi wa 7 itatoka sabuni ya wanaume.
Hii ndio atatumia Mose Iyobo hii.
Hiyo ndo tutampa Mose Iyobo hiyo.
Kakangu mwacheni jamani.
Kaka nini?
Tutampa na barozi.
Kakangu
Tutampa kaka yake.
Tutakuwa ubalozi na
Na barozi mtampa.
Nitapenda kama Mose Iyobo awe balozi wangu wa sabuni.
Wewe kwa Esther, kwa unavyohisi kwamba ni kaka kweli?
Ni kaka, mimi najua ni kaka, mimi sijatambulishwa kitu chochote.
Maana wana ukaribu.
Kweli?
Hapana, mimi najua ni kaka kwa kweli. Haki ya Mungu sijui kitu chochote.
Wewe umeona ukaribu wao.
hapana.
Afu huwezi amini hata sijawahi kufuatilia kabisa kabisa.
Lakini kupitia hii sabuni ya Saffron na imani pia utajua mambo mengi endapo tu pia Mose Iyobo utampa ubalozi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie.
Utaona namna promo zitakavyokuwa kubwa.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Hiyo promo yake sitakuwa sio ya nchi hii. Kama anamuona Masha na Mose Iyobo barabarani.
Sielewi kaka na dada. Kaka na dada hamna shida. Mimi ameniambia ni kaka sana.
Mmoja anatangaza, mwingine ana dance.
Jamani asanteni.
Masha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.